Mtazamaji wa Zungiza Channel, karibu katika kipindi hiki cha mazingira, Mazingira Forum, jukwaa la mazingira, na leo tutazungumzia kuhusu rasilimali mbalimbali za mazingira. Rasilimali hizi kwa namna moja ama nyingine hupatikana katika mazingira tunayoishi na pengine hata makazi ya watu hupatikana katika rasilimali hizo, milima na mabonde. Lakini kwa sasa tutaanza kuzungumzia bonde. Naomba uwe nami katika makala hii fupi inayohusu rasilimali bonde ikiwa kama rasilimali muhimu ya mazingira. Naomba ungane nami mwanzo mwisho. Mwalimu Zungiza. Bonde. Bonde ni sehemu ya ardhi iliyotitia chini katika uso wa dunia. Wingi wa neno bonde ni mabonde. Mabonde mengi hupatikana au hufanyika kwa uwepo wa nguvu mbali mbali. Bonde ni rasilimali inayopatikana katika mazingira tunayoishi. Bonde kama rasilimali ya mazingira, watu huweza kutumia katika matumizi mbali mbali: kilimo, uzalishaji umeme na hata makazi ya watu huweza kupatikana sehemu za mabonde. Ni hatari kuweka makazi ya watu mabondeni au karibu na mabonde, kwani mvua kali pindi inyeshapo maji hufurika na kuelekea katika makazi ya watu na kuweza kusababisha maafa. Kuna mabonde yenye maji na yale yasiyokuwa na maji. Kuna baadhi ya makazi ya watu hupatikana mabondeni. Pia kuna baadhi ya mito hupita sehemu za mabondeni. Hili ni bonde lenye maji na huo ni mto umepita bondeni kama picha inavyoonyesha hapo. Pia shughuli za kilimo huweza kufanyika mabondeni, ila itategemea na jinsi bonde hilo lilivyo. Hali kadhalika uzalishaji wa umeme hydroelectric power, hasa yale mabonde ambayo mto hupita. Mpaka hapo mtazamaji wa Zungiza Channel, tutaishia hapa katika kuzungumzia rasilimali bonde. Naomba tukutane katika vipindi vingine vinavyofuata. Kwa hiyo tumeona rasilimali bonde ni nini pamoja na umuhimu au yote yanayohusiana na rasilimali bonde. Kwa hiyo naomba tukutane katika vipindi vingine. Ni mimi Mwalimu Zungiza katika Mazingira Forum, jukwaa la mazingira. Mwalimu Zungiza.